Shamba hili la Taiwa limekuwa na mzozo kwa muda mrefu. Wakazi wamekuwa wakizozania mipaka ya shamba, kila mmoja akidai umiliki halisi.
Sasa kwa harakati ya baba kufika venye alipiga nduru, watu wakaingia, kila mtu watalimbo wapanga wa nini, wakaanza kuwakatia hapo, waliwaangusha kwa hiyo shimo. Baba yangu, brother yangu na brother yangu wote wameishia juu. Kuna kijana mmoja alishika mawe akachapa mamangu mguu. Kuna pasta, huyo mama anakujanga na pasta Tiua anambeba. Huyo ndiye alinishika akaniweka chini akanichapa makofi ya mapanga huku kwa mgongo.
Kutokana na mzozo huo, inadaiwa usiku wa kuamkia leo makundi ya vijana waliokuwa wamejihami waliwavamia wakazi na kuwajeruhi kisha kuchoma nyumba zao. Geoffrey Chisoli ni mmoja wa waathiriwa, anaelezea jinsi familia yake ilivamiwa hata asiweze kuwasaidia.
Wakati tulikuwa tunatoka hospitali, ndio saa hiyo tukaingia hapo hivyo, tukakatwakatwa vichwa, mimi nikakatwa kichwa, baba yangu naye akakatwa kichwa, mama yangu akampiga, ndugu yangu naye akakatwa, mpaka hata wakachukua exhibit ilikuwa banga tukaweka kwa nyumba. Alafu kwa hiyo harakati watu wenye walikuwa wanatupiga, si tukasema hapana, tusisimame hapa tutawawa. Mimi nikashika baba yangu huku, ndugu yangu mwingine akamshika huku. Tulitembea na baba yetu mpaka huko barabara huko, tukimpeleka wapi? Hospitalini. Sasa tuko na huzuni sana, kuna viongozi hapa ndani ndio wanatukonganisha vile tunafanana hivi.
Hata hivyo, wakazi hao wamelaumu viongozi wa shamba hili ambao hutumia nguvu ili kuwanyanyasa. Ni mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa miaka na mikaka, wakazi wa eneo hili wakitaka serikali kuingilia kati na kusuluhisha swala hili. George Njoroge, K24, saa 1.